Hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama baad. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kutakia rehema na amani zimfikie kipenzi cha umma Habibu Mustafa, mwisho wa anbiya, mtume ambaye ametimilizwa kwa walimwengu wote, si mwingine bali ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rehema za Mwenyezi Mungu za pamoja naye na wale waliomfuata mpaka siku ya mwisho. Leo tuko katika kijiji cha Githogoro ambaye ni kijiji ambaye kina mchanganyiko wa takriban kabila zote za Kenya. Hata ingawa watu wa kutoka kwetu Mlima Kenya pia ndio wengi zaidi katika area hii. Kwa hivyo mimi nitaongea nikichanganya, nitaongea lugha mbalimbali. Kwanza, kama mwalimu alivyotangulia kusema mbeleni, wakati nilikuwa nasikia kiguzaguza na ndio nilikuwa nataka niguze hapo, lakini akawa amenitangulia. Leo ni Ijumaa, na siku ya Ijumaa ni siku tukufu sana, ila wanadamu wengi hawana habari wala hawajui faida ya siku ya Ijumaa. Mtume anasema, Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema, wanyama wote walio katika mbingu na ardhi wanaiheshimu siku ya Ijumaa, ila viumbe wawili duniani ndio waheshimu siku ya Ijumaa, na hawa viumbe ni wanadamu na majini, hawaheshimu siku ya Ijumaa. Sababu kila mnyama ikifika siku ya Alhamisi huwa anatega sikio, huenda ikawa kesho ikapigwa baragumu kiama kikasimama. Na hiyo siku ya Ijumaa tunaambiwa katika habari za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio Nabii Adam alayhi salam, baba wa watu wote duniani. Ndio naona kila mtu anaitwa mwana Adam ama mtoto wa Adam. Si zote tunaitwa watoto wa Adamu. Huyo Adam tunaambiwa aliumbwa siku ya Ijumaa saa kama hizi, tena aliingizwa peponi hiyo siku ya Ijumaa na alitolewa peponi siku ya Ijumaa akateremshwa duniani. Na Adamu alayhi salam alikufa siku ya Ijumaa, na Adam alayhi salam atafufuliwa siku ya Ijumaa pamoja na kizazi chake chote, wasimame mbele ya Mwenyezi Mungu waende wakalipwe. Ila Mtume hakusema ni mwaka gani ama ni siku gani, lakini amesema itakuwa ni Ijumaa. Kwa hivyo kiama itakuwa ni siku ya Ijumaa. Kwa hivyo Ijumaa watu wamechukulia siku hizi rahisi. Ikifika Ijumaa kama leo, watu wanaanza kusema leo ni Members Day. Yaani ni Members Day, siku ya kujivinjari. Siku ya kwenda kula raha. Yaani Members Day. Hii ni siku tukufu, niliona inaitwa Idi dogo. Ila wanadamu wale wengine wengi hawajui, lakini Waislamu wanaelewa hii siku uzito wake na ukubwa wake. Na ukiangalia zile dalili ambazo zinaendelea ulimwengu wa sasa, ama yale mambo inatendeka ulimwengu wa sasa, inaonyesha ya kwamba kiama ama siku ya kiama, the day of judgment, haiko mbali sana. Sisi tunaona iko mbali. Mwenyezi Mungu anasemaga nyinyi mnaona kiama iko mbali, lakini Mwenyezi Mungu anasema sisi tunakiona kiko hapa tu, hapa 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 hapa. Hebu wewe mwanadamu jiulize kwanza, ulitoka wapi?
Jiulize, umetoka wapi na mwisho wako ni wapi? Kwanza Mwenyezi Mungu anasema ameumba watu na nini? Naanzia hapo kwa sababu leo nazungumzia kuhusu mwanadamu huyu, mwanadamu mwenyewe. Sababu mwanadamu ameumbwa, lakini inasemekana hakuna kiumbe aliyeumba Mwenyezi Mungu, kiumbe kikorofi, yaani korofi kweli kweli katika hii dunia. Si wanyama. Wanyama ni watu wa kawaida. Simba na ukali yake mwanadamu anaidhibiti. Simba na ukali yake mwanadamu anaishika, anaifungia pahali inakaa, na hiyo ukali yake yote. Nyoka ni kitu kali sana. Nyoka ikikuuma tu dakika kidogo na usipokimbizwa hospitali unakufa, lakini mwanadamu anaidhibiti. Ndovu, mnyama mkubwa ambaye akikuja hapa saa hii anaweza bomoa hizi nyumba zote, ndovu, lakini mwanadamu amepewa uwezo wa kuidhibiti. Ila hawa wanyama hawamuasi Mwenyezi Mungu ama hamkosei Mwenyezi Mungu, lakini mimi na wewe wanadamu, sisi ndio watu vichwa. Mwanadamu ndio asikii kabisa, kichwa ngumu. Mwanadamu mpaka akufe, siku yake ikifika, aingizwe kwa mchanga, awekwe tani 3 ya mchanga, ukorofi yake yote na fujo yake ndio itakuishia hapo. Lakini maadamu mwanadamu anaongea, anaongea, anatembea, anaongea, anapumua, mwanadamu muwezi wewe. Mwanadamu anayemweza mwanadamu ni yule aliyemuumba mwenyewe, ndio anawezana na mwanadamu. Wewe huwezani na mwanadamu. Kwa hivyo huyu mwanadamu kwanza ametoka wapi? Mwanadamu ameumbwa tabaka mbalimbali na Mwenyezi Mungu. Mwanadamu wa kwanza, Qurani inasemaje ameumbwa namna gani? Somaji, naomba usome sura ya 15, sura Hijri aya 15, unisomee 26, 27 tukiendelea.
Inasema audhu billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim.
Naam.
15:26.
Inasemaje?
Na tulimuumba mwanadamu kwa udongo mkavu unaotoa sauti unapogongwa,
Ndiyo. Angalia. Mwenyezi Mungu anasema tumemuumba mwanadamu kutokana na udongo mweusi unaotoa sauti unapogonga gongwa. Maliza.
unatokana na matope meusi yaliyovunda.
Kumbe mwanadamu ameumbwa kutokana na matope meusi inayovunda. You are created from clay, soil ambayo inavunda, inatoa harufu. Angalia maneno ya Mwenyezi Mungu, amekuumba kwa udongo mweusi unaovunda, unatoa harufu. Ndio kaona mwanadamu saa hii akikufa saa hizi, mumuache hapo dakika kidogo, ile mwili yake inaanza kunuka hapo kwa hapo, dakika kidogo tu, mumwacheni tu hapo kidogo mwanadamu. Ndio Mungu anasema tumemuumba mwanadamu kutokana na udongo mweusi unaovunda unapogonga gongwa. Sasa hapo unapogonga gongwa, sasa hapo nakurudisha kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aweze kueleza nini hii udongo ile inagongwa hivi baada ya kuumbwa Adam inatoa sauti. Sababu inasemekana alipoumbwa Adam, Adam hakuumbiwa hapa duniani. Watu wengi wanafikiria ati Adam aliumbiwa hapa duniani. Wengine wanasema ati Adam aliumbwa hapa Iraq. Iraq hapo ndio kuna Garden of Eden. Hapa Iraq hapo. Hakuumbwa Adam hapa. Adam aliumbiwa huko kwa Mwenyezi Mungu huko peponi. Ni kuteremshwa, aliteremshwa wakiwa watatu, yeye na Hawa na Shetani Ibilisi. Inasemekana Adam, wataalamu ama walimu ama wale wasomi wa Kiislamu wengi wanasema Adam aliteremkia katika Jida, wanasema Jida, wanasema Ibilisi alishukishwa kule Ceylon, kule Sri Lanka, na mama yetu Hawa anasema alishukishwa kule Arfa. Sasa hii ni kauli ambazo zinatolewa na maulama tofauti tofauti, lakini hatuko huko. Sasa huyu mwanadamu ameumbwa kwa udongo, Mweusi na uvunda. Na huyu mwanadamu amepewa choices. Mwenyezi Mungu amempatia mwanadamu mambo mawili tu. Mambo mawili hawa mwanadamu, wewe, mimi na wewe tumepewa na Mwenyezi Mungu ni nini? 77:2 Qur'an.
77
76.
76
Inasemaje?
2 Qur'ani inasema Bismillahi Rahmani Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu.
Inasemaje? Ndio.
Kwa hakika tumemuumba mtu kutokana na mbegu ya uhai iliyochanganyika ya mwanaume na mwanamke.
Ndio. Ndio. Angalia sasa miujiza ya Mwenyezi Mungu. Mwanadamu wa kwanza ameumbwa na udongo, ukachanganywa na maji, tena ni udongo. Inasemekana alipokuwa anaumbwa Adam, malaika walitumwa hapa duniani wakuja wachukue mchanga tofauti tofauti. Ndio naona ngozi nyeusi. Usijidharau wewe mweusi. Unajua sisi watu weusi huwa tunajidharau sana. Tukiona mtu mweupe kabisa, ama uone ule wale wazungu, watu wanaona kama ndio wameona familia ya Mungu. Wewe unajidharau kabisa. Ukiona mtu mweupe, hata unamkaribisha kam kam kam, kuja. Sasa wewe unajidharau kwa nini? Na hali wewe mwanadamu wa kwanza unasikia Mungu anasema amemuumba kutoka matope meusi yanayovunda. Ndio naona mtu mweusi na mtu mweupe wako tofauti. Wazungu na Afrika wako tofauti. Tofauti yao ni nini? Angalieni na hapa challenge moja. Mwafrika kwa Mwafrika wanazaa watoto weupe ama watoto colored, watoto weupe. Unaona huyu ni mtu mweusi kabisa na ni mweusi kabisa, lakini mtoto wao ukimwangalia mtoto wao ni mweupe. Lakini mzungu, mtu mweupe, mzungu kwa mzungu hawezi zaa mtoto mweusi. Ama umeshaiona mzungu amezaa mtoto mweusi? Hii ni miujiza ya Mungu. Yaani wewe kala African, hii kala nyeusi ndio inatoka watu wote duniani. Ndio mwanadamu akaumbwa kwanza Adam akiwa na kala nyeusi, ndio ikatoka ile rangi zote unaona. Wahindi, Waafrika, Wafilipino, Red Indians wanatoka namna hiyo. Huyo ni mtu Mwafrika. Sasa Mungu anasema aliumba mwanadamu wa kwanza na udongo. Wa pili mwanadamu akaumbwa na mbegu ya uzazi. Mbegu ya uzazi ya mwanamke na ya mwanaume inachanganyika. Wazungu wanasemaga X and Y chromosomes. Alafu umeshaijiuliza swali, kwa nini mtoto akizaliwa kama ni kijana anafanana na baba yake na kama ni msichana anafanana na mama yake? Umeshaijiuliza hiyo swali? Ukiangalia vijana wengi wanafanana na baba zao, wasichana wanafanana na mama zao. Haya maneno ikasemwa na mtaalamu wa wataalamu kabla science haijakuja, science and technology, ikasemwa na mtaalamu wa wataalamu, mtume ambaye amekuja karne ya sita, 6th century, anaitwa Nabii Muhammad bin Abdullah. Mtume ambaye amekuja karne ya sita anaeleza habari kwa nini mtoto akizaliwa kijana anafanana na baba yake na kwa nini mtoto akizaliwa msichana anafanana na mama yake. Siku moja Mayahudi walikuja wakamuuliza Muhammad, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati huo walikuja wakamuuliza, walikuwa wanamjaribu sana Mayahudi, the Jews, walikuwa wanamjaribu sana pale Madina kutaka kujua huyu wanasema ni mtume, ni mtume wa kweli ama si wa kweli. Siku moja walikuja kwake wakamuuliza, walikuwa wanamuitaga Abu Kasim, wakamuuliza, ya Muhammad, we Abu Kasim, nataka utuambie. Wanamjaribu tu wajue kama yeye ni nabii kweli. Kamuuliza, kuna maswali matatu hapa. Swali la kwanza, hebu tuambie, chakula gani cha kwanza watu wa peponi watapewa na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama? Watakapo watu wa kwanza watakaoingia janna ama paradise watapewa chakula gani? Na swali la pili, kwa nini mtoto akizaliwa kijana anafanana na baba yake Na kwa nini msichana anafanana na mama yake? Kabla hajamaliza, Jibrili ndio huyu. Jibrili akaenda akamweleza Nabii Muhammad, akamwambia, waambie wale Mayahudi, mtoto akizaliwa kama ni kijana atafanana na baba yake. Kwa sababu ya nini? Hawa watu wawili wakati wanakimbia ile mbio inaitwa 100 meters, na nafikiri wazee mnanielewa, najua sasa hii ni mapema, watoto hawajalala. Wanapoenda ile 100 meters, baba na mama wameshindana, ule ana cross ile line ya kwanza, number 1 kucross ile line, akiwa ni baba na wakajaliwa kupata mtoto, basi automatically ule mtoto atafanana na baba yake. Na akiwa ile 100 meters wamekimbia, akawa mama na mbio sana, akakimbia akacross ile line, wakajaliwa na Mwenyezi Mungu akapata msichana, basi huyo msichana automatically anafanana na mama yake. Wale Mayahudi wakamwambia, hapo Abu Kasim umesema kweli, walikuwa wamesoma katika Taurati, walikuwa hawajui ati hawaelewi. Akamwambia sawa, hebu tuambie chakula cha peponi cha kwanza. Kaambia ule mtu atajaliwa kwenda peponi, tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie sisi sote tuingie peponi. Atakula maini ya samaki. Maini ya samaki, yani hii nyangumi tunaonaga kule hwele, watu wanataka hwele, ndio chakula cha kwanza watu wanakaribishwa nayo katika janna. Sasa maswali wamekubali, wale walikuwa wakorofi, wale Mayahudi walikuwa pale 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 wakimuuliza Mtume, akamwambia sasa swali la mwisho tuambie, wewe rafiki yako nani we? Wewe Abu Kasim, we Muhammad, we rafiki yako ni nani? Kama akasema rafiki yangu ni Jibril. Waliposikia tu ni Jibril, akamwambia sasa yale maneno yote umetuambia ni ya urongo, eh? Kwa sababu huyo Jibril unatuambia kwanza ni adui wetu, na yeye ndio analetaka gharika, analeta maafa. Kwa hivyo sisi hiyo maneno yote hata umetuambia hatutaki. Ndio Mwenyezi Mungu akateremsha aya katika sura ya pili aya ya 97, naomba usome.
Qur'ani 2:97 inasema hivi.
Inasemaje?
Inasema bismillahi rahmani rahim.
Ndio.
97 inasema, sema anayemfanyia ushindi Jibril,
Nasemaje? Sasa hii aya ikashuka baada ya Mayahudi kukanusha maneno ya Muhammad. Aya ikashuka akaambiwa anayefanyia ushinde Jibril.
kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Kwa sababu yeye ndio kaleta unabii kwa Muhammad,
asiwapelekee Mayahudi, ni bure, hana kosa Jibril.
Ndio. Jibrili hana makosa kwa sababu alikuwa anamsingizia Jibrili ana makosa. Maliza
Hakika yeye ameiteremsha Qur'ani moyoni mwako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
ya Mwenyezi Mungu. Hapo ndivyo ilikuwa. Sasa hivyo ndivyo kauli ya wanadamu. Wanadamu huwa wana kauli za ukejeli na kukataa, na hakuna nabii anayetumwa ulimwenguni anakubaliwa na watu pia milimia, pia filimia. Nabii wa kwanza kutumwa ulimwenguni nani? Adam. Adamu alifanyikaje? Mtoto wake alimuua ndugu yake Kabil na Habil. Habili aliuawa na Kabili. Katika upande wa ndugu zetu wa Kristo wanamuitaga Cain and Abel. Sasa Abel akauawa na Cain. Huyo nabii wa kwanza. Nabii wa pili alikuwa ni mtoto wake Seth. Akaondoka akaja Idris. Idris mandugu zetu wanamuita Henoko. Nabii wa nne ni Nabii Nuhu. Nabii Nuhu kijana yake na mama yake walikuwa ni watu si watu wa sawa, walikuwa waovu. Wakaangamizwa na Mwenyezi Mungu. Akakuja hivyo Ibrahimu. Ibrahimu baba yake alikuwa anachonga masanamu. Akaja hivyo akaja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mjomba wake alikataa, walikataa. Kwa hivyo usione maajabu ya kwamba mtu anaweza kukataa. Hata mtoto wako anaweza kukataa, hata msichana wako anaweza kukataa. Anyone. Kwa hiyo manabii walitumwa na Mungu, na manabii walitumwa wakuja walete ujumbe. Ujumbe gani manabii walileta hapa duniani? Watu wao wanaabudu Mwenyezi Mungu ambaye ni wa pekee. Duniani Kuna dini nyingi tu, tena nyingi sana, na duniani kuna miungu mingi sana, miungu mingi ambayo wanadamu wanafuata. Ukienda pande za Asia, upande ya India, utakuta wale mabaniani wanakula wanasema ng'ombe ni Mungu. India, upande ya India huko ukikula ng'ombe, ndugu yangu, utapata tabu. Nyama ya ng'ombe ukipatikana naye kwanza unachinja, upande ya India huko utapeana habari kwa nini umechinja, kwa sababu umechinja Mungu wa watu. Na hapa kwetu Kenya sisi tunakula, tunachinja ng'ombe tunakula, tunanunua kilo moja, mwingine kilo mbili. Huko ni upande hiyo. Ukienda pande ya China huko utakuta kuna wale wanaamini Buddha, wanaamini Buddha ni Mungu. Ukienda pande ya utakuta mambo mengi katika dunia. Kwa hivyo mwanadamu, kitu ya kwanza ni kumjua Mwenyezi Mungu. Kama hujamjua Mwenyezi Mungu wewe mwanadamu, basi wewe uko kwa shida. Na hakuna kitu kinamkasirisha Mwenyezi Mungu kama kusema Mungu alikuwa na Mungu mwingine wanasaidiana. Wewe unakata tikiti moja kwa moja kwenda motoni. Wewe unafikiri Mwenyezi Mungu na mchezo? Mwenyezi Mungu anajua kila kitu, mpaka sisimizi hizi anajua hesabu. Hata hii mchanga ya dunia hii, Mwenyezi Mungu anajua hii mchanga iliyoko duniani ni tani ngapi? Ni tani ngapi? Zote anajua hesabu yake. Anajua kila kitu. Lakini sisi wanadamu tunajifanya wajuaji, tunajua. Ndio naona mwanadamu Mwenyezi Mungu amewekea kitu kinaitwa kifo. Kifo. Sisi sote tuko hapa, hakuna mtu ataishi duniani milele. Hapa sisi sote tuko hapa. Baada ya miaka 100 inayokuja, area hii kama kwa mfano hapa Githogoro, wale wako bado 100 years kutoka kuanzia sasa, utapata hawa watu wote wameondoka. Watakuwa wakisema, na hapa sikulikuwa na watu fulani, sikulikuwa na watu fulani. Ndio story hii inaendaga hivyo ikijirudia. After 100 years Mwenyezi Mungu analeta watu wengine duniani, anaondoa hawa wengine wote, generation inaenda. After 100 years. Ndio naona mwalimu alisema hapa jana, Waislamu wakienda msikitini hakuna mambo ya kuuni mkubwa ama ni mdogo. Ukiingia kwa msikiti kwanza utafuata taratibu zile ziko pale. Hata ukiwa wewe ni kiongozi mkubwa namna gani, ukiingia ndani ya msikiti mambo inabadilika. Lakini ukiwa ofisini wewe ni boss, CEO, governor, nani mkubwa gani. Lakini ukiingia katika nyumba hiyo, nyumba ya msikiti, basi wewe mnakuwa kitu kimoja. Kama ni choo tunaenda, unapanga laini, unakaa nyuma, unangojea. Wewe ni mdosi, unaona ni mdosi kweli, na unamjua huyu mtu, unamjua huyu mtu si mtu mkubwa sana wa kampuni fulani, lakini ameenda kuomba Mungu, ananyenyekea, anafuata taratibu zile zimewekwa. Kama ni choo apange laini. Akimaliza kupanga laini, akimaliza akikuta msikiti imejaa, anakaa huko nje ama huko nyuma. Hakuna kusema hapa ni pahali pa mkubwa. Katika msikiti hakuna kitu kama hiyo. Na katika Muislamu akikufa tunazikwa makaburi moja. Hakuna hii ni kaburi ya wadosi na hii ni kaburi ya maskini. Ukikufa kaburi ni ile ile. Ukizikwa unazikwa na ile shuka ile ndogo tu, sanda ile. Hii ndio Uislamu, ya kwamba unaweka watu level pamoja. Na katika Uislamu hatuhesabu mambo ya ukabila. Ukabila kwanza, ukabila ni kitu kinanuka. Ukiona mtu yeyote ako na ukabila, basi huo muombee Mungu tu. Ukabila ni kitu kinanuka. Ukabila, hata mimi kabila yangu katika Uislamu hiyo ni X kubwa tena ya red. Mungu ameweka. Mtume alisema ukabila ni kitu kinanuka. Kwa hivyo kama wewe unajifaharisha mimi kabila yangu ni bora, Mwenyezi Mungu hakuna, anasema hakuna aliye mbora, mtu mweusi, mtu mweupe, Mtu wa rangi nyekundu, nyinyi nyote mko sawa. Ule mbora kwa Mungu ni yule ambaye anakubali amri za Mungu, anamfuata Mungu. Basi huo ndio bora. Hii nyingine kusema mimi ni kabila fulani ama mimi ni kabila fulani, hiyo ni mambo ya upuzi. Hii ni maneno ya Mwenyezi Mungu amesema. Kwa hivyo katika Uislamu mambo ya ukabila hakuna. Hiyo hakuna kabisa. Hebu Waislamu kwanza uinue mkono nione. Salimia watu. Jua leo ni siku mzuri, ni siku ya Ijumaa. Waislamu wainue mkono. Ehe. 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 Rafiki yangu habari yako? Na wewe si hujainua mkono. Naomba unisalimie, mimi ni mgeni. Mimi hapa ndio mara ya kwanza kuja hapa. Leo nisalimie tu. Naomba nisalimie. Sijali, nisalimie tu ndugu yangu. Alafu hapa niko na maski hapa. Maski ziwekwe pale. Ule mtu hana mask, mimi nampatia mask. Sitaki ushikwe na corona. Corona iko. Najua watu siku hizi watu wanasalimiana namna hii. Namna hiyo. Wanasalimiana namna hiyo kwa sababu mambo si sawa. Unajua, unaitwaje?
Naitwa Domia.
Dunia. Hebu msalimie ule jamaa yangu ule mweupe. Na huyu. Ndio msalimie. Msalimie tu. Huyu jamaa mweupe huyo, jamaa mzuri sana.
Njoo.
Msalimie na yeye. Sikie namna gani? Msalimie. Mkonokaribisha hapo wazee.
Njoo upumzike hapa eh. Njoo hapa nakupa kiti dakika 2.
Namna hiyo mambo inakuwa mambo safi kabisa.
Hapa kuna kivuli.